Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo tuna mada nzuri ambayo nataka nikufundishe kwa jina la Yesu. Je, unahisi uvivu, uzembe kwenye kusali na kwenye kuomba? Fanya haya mambo matano. Fanya haya mambo matano. Maisha ya wanadamu wengi yameharibiwa si kwa sababu watu wameumbika kuharibiwa, ila hatuombi. Hatujibiwi maisha yetu, hatujibiwi maombi kwa sababu hatuombi. Kusoma kitabu cha Yakobo 4 kuanzia mstari wa kwanza anakuambia tunatamani hatupati kwa sababu hatuombi, na tukiomba tunaomba vibaya. Lakini pia maandiko yanasema kwamba ombeni utapewa, tafuteni utaona, bisheni utafunguliwa. Lakini wanadamu wengi tunaomba, tunabisha, tunafunguliwa, hatufunguliwi. Tunafanya kila kitu, tunajitahidi, lakini hatupati matokeo. Lakini kumbe huwa kuna uvivu fulani fulani unaotokea. Ndio maana maandiko yanasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, lakini akiwa na moyo wa kusitasita sina furaha naye. Lakini pia maandiko pale yakasemaje? Yakasema kwamba mwenye haki maombi yake yafaa sana, hususan akiomba kwa bidii. Kwa hiyo kumbe maombi ya mwenye haki yanafaa sana, lakini inahitaji jitihada. Kumbuka Elia alikuwa ni mwenye haki, akaomba maombi, lakini akaomba mara ya kwanza mpaka ya saba ndipo alikuja kujibiwa. Mvua ambayo ilikuwa haijanyesha kwa miaka 3 na miezi 6 ndio ikanyesha. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha yetu huwa hatupati matokeo, si kwa sababu Mungu hataki kutujibu, ila tunaleta uzembe, tunaleta mazoea na mwisho tunakata tamaa mapema. Leo ninachokuomba mtu wa Mungu unayenisikiliza, tutengeneze mazingira ya kutokata tamaa kwenye maisha yetu. Nataka nikufundishe, unapohisi uzembe, uvivu, umekata tamaa katika kuomba na kusali na kufunga na kukesha, ufanye nini? Cha kwanza kabisa, omba msaada wa Roho Mtakatifu. Maombi yanasemaje? Maandiko yanasema kwamba Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kutuombea, kutusaidia, kutufundisha, kutuelekeza na kutukumbusha. Watu wengi tunaomba sala bila kumwomba na kuomba uwepo wa Roho Mtakatifu. Kumbuka Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Anachohitaji Roho Mtakatifu ni kumwagilia kwa mambo mazuri, chakula safi cha Roho Mtakatifu, upole, unyenyekevu, neno la Mungu, kutohukumu, kusamehe. Hayo yote yanamjenga Roho Mtakatifu akae ndani yako, azidi kukupa hekima, maarifa, lakini pia azidi kukufundisha na kukuokoa na mabaya. Kitu cha pili, jifunze kusoma Biblia na kusimamia vifungu vya Biblia linapokuja swala la kuomba. Watu wengi tunaomba, ndio maana tunahisi kuomba maneno mengi ndio majawabu. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 6 anakwambiaje kwamba uwepo katika kusali usiwe kama wanafiki wanaohisi kuomba maombi mengi au kutamka maneno mengi ndio watajibiwa. Lakini Mungu anakwambiaje? Hata kabla ya kuomba yeye anakuwa ameshajua kile unachokihitaji. Anachohitaji wewe ni kupokea kwa imani, hapo ndipo utakuwa umepokea. Lakini pia simamia vifungu vya Biblia kama ilivyoandikwa 1, 2, 3. Hiyo itakusaidia kwa sababu itakujenga uwe na nguvu ya kutetea kile kitu ambacho unakisimamia. Ndio maana unaposoma neno la Mungu, hata kama ni mvivu, hata kama ni mzembe, una uwezo wa kulala, kwa sababu neno la Mungu ni ulinzi, neno la Mungu ni panga, neno la Mungu linajenga imani, neno la Mungu linakuokoa kutoka kwenye giza. Tatu, tamka maneno ya baraka kwako na kwa wengine. Inawezekana umechoka, hujisikii kuomba. Jifunze kuwa unatamka maneno ya baraka hata ukiwa kitandani au ukiwa njiani au ukiwa kwenye biashara au ukiwa kazini. Jitamkie maneno ya baraka. Kama unaweza kujua kukumbuka maandiko matakatifu, hata kama hujui kifungu cha Biblia, tamka kwamba Mungu, kama ilivyoandikwa kwamba sitokufa bali nitaishi, na mimi leo natamka sitokufa bali nitaishi, kama inavyosema Zaburi ya 118:17. Kama hujui mstari, haina haja, tamka lile neno tu lenyewe, haina tatizo. Lakini pia unaweza kujua maandiko ambayo yanakuinua zaidi. Kwa mfano kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka 14 anakuambia ukisikiliza sauti ya Mungu kweli leo atakufanyia haya, utakuwa juu, utakuwa chini. Na mimi leo naomba kwa neema yako nifanye 1, 2, 3. Kwa hiyo maombi si mpaka ukae sehemu uanze kupiga magoti. Maombi ni kitu ambacho ni endelevu kwenye maisha yako ya kawaida. Ndio maana Wathesalonike wa kwanza 5 kuanzia mstari wa 16 mpaka 18 anakuambia ombeni bila kukoma. Lakini Yesu pia akawa anawaambia wanafunzi wake waombe bila kukata tamaa. Lakini kitu cha nne ambayo unatakiwa ufanye ni kabla ya kuomba, oga au nawa uso. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye ni mvivu, ni mzembe, au muda mwingine unahisi usingizi. Kwa hiyo linapokuja swala la kuomba unahisi kama hauwezi, giza linakuzidi. Kumbuka maandiko yanasema kwamba mwili, roho i radhi, lakini mwili unakataa. Ndio maana Yesu akakwambiaje kwamba duniani hapa kuna dhiki nyingi, lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo tengeneza mazingira rafiki, kwa sababu mwili usije ukakuruhusu kuwa na sauti. Lakini pia pale pale ukiwa unaona unaoga unanawa uso lakini bado unasinzia, jitahidi kuanza kufunga. Unapokuwa unafunga, ina maana unautaabisha mwili. Unapoutaabisha mwili, ina maana roho yako inakuwa na sauti kubwa kuliko mwili wako. Lakini cha tano, tengeneza maono na yalinde kwa maombi. Tengeneza maono. Watu wasio na maono ndo wanaoangamia. Ndio maana Yesu mwenyewe akasema kwamba pasipo na maono watu wangu huangamia, lakini pasipo na maarifa watu wangu hushindwa kujizuia. Ina maana wanakuja kuharibika kwa sababu ya kukosa ufahamu na maarifa. Maisha yako hapa duniani unahitaji kuwa na maono ambayo hutaki ya feli. Sasa ukiwa na maono utajituma hata kwenye kuomba, utajituma kwenye kufunga, utajituma kwenye kusali, kwa sababu kuna kitu unakipigania. Lakini unapoondoa maono, ukawa hauna maono, ni rahisi sana kukata tamaa, kwa sababu hakuna sababu ya kuishi hapa duniani au hakuna sababu ya kufanya kitu chochote duniani. Ndio maana lazima tujifunze kujua kwamba kuna vitu tunavyovichukia kwenye maisha, lazima tuvichukie, tuviondoe ili tuwe watu wakuu. Maisha yako hapa duniani, jua kanuni na mahesabu ya kutokuwa mzembe, mvivu na mtu anayesinzia linapokuja swala la kuomba, ili hatima yako asije akaiharibu shetani. Sasa mtu wa Mungu kote unayenisikiliza, kuna vitabu hapa vya imani tunavyo. Tuna vitabu sasa vipo sokoni 4. Kitabu kimoja ni shilingi 2000. Tunakutumia kokote kule uliko duniani kwa njia ya WhatsApp. Lakini vipo vitabu vingi sana, nitavipublish so muda mrefu, vitabu zaidi ya 20 vinavyozungumzia masuala tofauti tofauti ya ndoto, maoni, namba, vitu mbalimbali na imani na miujiza, ishara na maajabu. Lakini pia kipo kitabu kingine cha jinsi ya kuomba na kuvunja kila nguvu za giza, kinauzwa shilingi 5000 popote pale ulipo. Ukituagiza ukiwa Dar es Salaam hapa utapata maeneo ya Ubungo Riverside. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.